Tayari joto la dabi ya Kariakoo limeanza kutimua vumbi kwa taifa la Tanzania na jiji la Dar es Salaam kiujumla. Kila mahali watu wanazungumzia dabi ya Kariakoo, namna ambavyo watani wanakwenda kuingia na kukutana kwenye mchezo huo. Mpenja TV, lengo letu ni kukusogezea taarifa za kimichezo kila itwapo leo, na hilo tunalifanya kwa viwango vyenye hadhi ya kimataifa. Mimi naitwa Diego. Hapa nilipo mandhari nzuri kweli kweli, unaona mtazamaji wa Mpenja TV, na upande wangu niko, kabla sijaanza kutambulisha, niko na Sheikh Zahoro, mmiliki wa Zahoro Matelephone, na ambaye pia anatupa nguvu sisi Mpenja TV kukuletea wewe taarifa za kimichezo kila itwapo leo. Na hapa ndani tupo kwenye duka la Zahoro Matelephone, China Plaza, Kariakoo. Unafika hapo kwa ajili ya kupata simu nzuri na zenye ubora wa hadhi na viwango vya kimataifa kwa bei elekezi isiyokuwa na ubabaishaji. Waswahili wanasema hivyo. Nitazungumza na Issa hapa, nitazungumza pia na Zahoro, kuna mengi ya kufahamu kuhusiana na Zahoro Matelephone, pia tutazungumza kuhusiana na dabi ya Kariakoo. Mwanamichezo, nikusihi tu usiondoke mpaka tutapofika tamati. Mimi Hussein Mchomvu, Diego Albert Mringo anakupa picha ya ngavu yenye hadhi ya kimataifa. Asalamu alaykum.
Sheikh wa Islam Sheikh.
Kaifa.
Alhamdulillah.
Mimi naomba nikae hapo nizungumze kwanza na Sheikh, afu nikimaliza nakuja. Mimi sana mwili unajua?
Na lazima ndugu yangu lazima kadiri.
Tuanze na
Uwezi ukaenda sehemu ukaanza na watu ambao hawana kitu. Kiakili tu.
Haifai.
Hata kidini, kidunia. Mtu wa kwanza Sheikh mwenye hela Sheikh.
Kabisa.
Ndio mtu wa kwanza Sheikh wangu.
Sawa, tuendelee.
Naam.
Sheikh, salamu alaykum.
Alaikum salam bwana, hali yako?
Salama, kwema kabisa.
Kwema, alhamdulillah ndugu yangu.
Mfungo unakwendaje?
Mfungo unaenda vizuri sana alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunaenda nao vizuri.
Sawa. Bana Sheikh, jambo la kukushukuru kwanza, la kwanza unatupa Mpenja TV nguvu ya kufanya kazi kila itwapo leo. Tunakushukuru kwanza kwa hilo.
Asante sana, tuko pamoja sana.
Wana michezo wanatamani kufahamu sana kusikia kuhusu Zahoro Matelephone. Sehemu nyingi mnazungumziwa, lakini ukilisemea pia hapa Mpenja TV itakuwa jambo la kheri na lenye busara kweli kweli. Zahoro Matelephone, mfumo wa kazi, bei ya simu, watu wanatamani kufahamu tunapataje vifaa
Zahoro Matelephone hapa ndio kama tuseme msitu wa simu. Yani msitu. Yani tumeamua na tunataka kuhakikisha kila Mtanzania anamiliki simu na anapata simu kwa bei rahisi na nafuu na original. Yes.
na bei zake.
Na bei zake nafuu. Yaani sisi tuna simu hapa, ukija hata na 90,000 unapata smartphone ambayo ina GB 64 RAM 6, ambayo hiyo pia ni nzuri na inaanzia maisha kwa watu wale hata kufanya kazi za online, umeona watu wa vioni, umeona, ili mambo yaende vizuri, Mtanzania apate ajira, apate simu, kwa sababu simu sasa hivi ndio kila kitu. Yes.
Kuelekea dabi, kama unataka smartphone kwa ajili ya selfie uwanjani, kama timu yako itashinda bana, ufike hapa Zahoro. Niko sahihi?
Yes, yes kabisa. Wafike kwa wingi sana hapa. Iwe Yanga iwe Simba, wafike, tutawapa bei aina moja zote.
Sawa. Watu wanatamani kufahamu Zahoro uko upande gani, tunakwenda kwenye dabi sasa.
Mimi ni mwananchi Dar es Salaam Yanga Africans. Yes.
Kuanzia leo tunaliweka rasmi hilo. Bana Zahoro Matelephone. Hizo umesikia?
Mimi Sheikh najua kama Zahoro ni Yanga na huwezi kumpata Simba bila kuwa na Yanga. Naweza kumpata Yanga bila kuwa na Simba.
Yanga alikuwa mwanzilishi.
Yanga huyu ni muhenga. Na maana vijana wengi sana wako Simba. Wale vijana ambao wana nguvu zao wale wako Simba. Ukiwa kidogo umri umeenda kidogo, wewe lazima utakuwa Yanga tu.
Sawa.
Sasa Sheikh ni muhenga hapo. Ana miaka 20 kwenye game la simu. Hajawahi kuuza simu mbovu kwenye game la simu.
Miaka 20.
Na kama una simu ya smartphone, huna simu ya Zahoro, basi wewe una simu.
Okay.
Wewe kuwa huna simu, yani simu yako sio ya Zahoro. Simu una.
Uje hapo tafute mpya.
Tafuta simu mpya ya Zahoro bwana.
Sawa. Sheikh, tumalize afu nizungumze na Issa hapa kuelekea dabi ya Kariakoo. Ni kwa namna gani kipindi hichi cha ambacho michezo Tanzania imeshika kasi hususan kuelekea dabi ya Kariakoo, Watanzania watanufaika na bidhaa za Zahoro Matelephone?
Bidhaa za Zahoro Matelephone sasa hivi kila kukicha tunaboresha. Yaani kila kukicha tunaboresha na kuwaletea bidhaa nzuri na zenye ubora. Kwa hiyo tunawasihi katika kuelekea hii dabi yetu ya tarehe 16 watembelee maduka yetu, tutawapa bei nzuri sana, kwa sababu huwezi kwenda uwanjani bila kuwa na simu nzuri yenye kamera nzuri ya piga picha, umeona? Kwa hiyo waje, tutawapa bei nzuri sana. Yes.
Hata kwa wale waandishi wa habari ambao wana upload matokeo yakiwa uwanjani, bana tufike hapa tununue simu.
Kabisa. Tutawapa special discount kabisa.
Special.
Discount.
Changamoto kubwa ya kwenye simu Ni swala la bando. Na Zahoro akaliangalia hilo. Ameangalia vitu viwili. Kwanza, baada ya kusafiri sana kwenda China, Dubai, Hong Kong, akaona kule vijana wengi sana ambao wako chuo wako busy na online. Wanaposti nguo zao, biashara, wanatoka kupitia online. Akaona ni wasaidie vipi sasa za Watanzania chini ya Rais mpendwa Mama Samia. Akaona aite simu zake, auze bei rafiki ili wewe ambao uko chuo ununue simu uanze kuuza online. Swali uwe na duka. Lakini akaona Zahoro ukinunua simu ni jinsi gani simu utajua kama ni nzima au ni mbovu. Simu lazima iwe na bando. Kwa ametoa ofa hii kuelekea game ya Simba na Yanga kwamba ukinunua simu atakupatia bando la mwezi mzima.
Nimesikia kutoka kwako. Ngoja. Sheikh, tuambie.
Hiyo ni kweli. Ukija ukinunua kwetu tutakupa ofa ya bando.
Kuelekea Simba na Yanga.
Simba na Yanga, yes.
Bando la kiasi gani?
La mwezi mzima.
Bosi huwa haongei sana. Kwani ukisikia machawa shehe kwa sababu gani? Hata Yesu alikuwa na chawa, wale kina Yohana kina Peter. Chawa kazi yake anaongea vitu vya bosi vya ndani. Ona bwana, bosi anasahau. Umeona bwana, kaona nitoe simu kwa ajili ya wanachuo wanunue simu nzuri kwa bei rahisi ili waweze kupata biashara online. Lakini hao nisiwaache online bila bando haiendi.
Nakuelewa.
Ukinunua simu kwa Zahoro anakupatia bando la mwezi. Hilo baya Sheikh.
Sio baya. Nilikuwa na fungu langu, sasa nimeghairisha. Siku sio nyingine nakuja hapa. Bana, ujiandae kunipokea mimi kwa ajili ya kununua.
Karibu sana. Karibu sana kaka, karibu sana. Tunawakaribisha wote. Yes.
Sawa. Naomba sasa unipe ruhusa nizungumze na Issa kuelekea dabi.
Okay.
Tuendelee.
Tafadhali, tafadhali na Sheisa.
Sawa. Issa, futa pale kidogo. Tupate uwanja fulani hivi. Pale kidogo tupate picha nzuri. Okay. Okay. Mwana michezo, kama ulivyosikia ni ofa ambayo inatolewa hapa Zahoro Matelephone kuelekea dabi ya Kariakoo. Ukinunua simu basi Issa pita pale, pita pale. Ukinunua simu unapewa na ofa ya bando la mwezi mzima kuelekea dabi ya Kariakoo. Bana, mimi nitajipatia hapa. Haina longolongo hiyo.
Hii unajua mimi ni official balozi wa Zahoro Matelephone ambaye ni kijana wa Kariakoo, amenilea yeye, amenikuza yeye, na hakuna kitu kizuri kwamba mtu anayekujua afa angupa kazi. Ni aghalabu sana mtu anayekujua angupa kazi. Wengi wanakuzoea, hajui chochote. Unapewa kazi na watu ambao wasikujua. Lakini yeye amejua umuhimu wangu, amenipa kazi na amenilea yeye. Kwa hiyo ndio maana nimwambie hapa vijana, hakuna kitu kizuri ukiwa na simu yako uze biashara yako online. Na kama hauna simu ya Zahoro, huna simu.
Issa, tunakwenda kwenye dabi ya Kariakoo. Vuguvugu limeshakwisha kuanza kwa ardhi ya Tanzania sasa hivi. Kila mtu anazungumzia dabi. Kila mtu anakuja na hoja yake. Issa, Simba dhidi ya Yanga, uwanja ni Benjamin Mkapa Lupaso. Tunakwendaje?
Kwa mara ya kwanza dabi zote nahisi dabi 5 au 6 nilikuwa kama shabiki. Lakini dabi hii kama mwanakamati
Mwanakamati wa nini?
wa dabi hii.
Upande wa mnyama.
Kwa nitahakikisha natumia nguvu yangu Allah alonipa.
Kamati gani kwanza Issa?
Nitahakikisha kutumia nguvu yangu Allah alonipa. Yaani kuroga ili Simba ishinde sio dhambi. Kutoa sadaka ili Simba ishinde sio dhambi. Kutoa simu yangu bondi Simba ishinde sio dhambi. Kuamua kukaa makaburini masaa 24 ili Simba ishinde sio dhambi Sheikh. Kwa hiyo Simba ikishinda ni umma tunasikia furaha. Kwa mimi Sheikh, hii mechi naingia porini.
Kwa hiyo yote unahofia watani. Kwa hatari wao wakiwa kiwanjani.
Hii mechi naingia porini. Wanaotusaliti, wanaotuhujumu, wanaoifanya ni Simba sio Simba, lazima tuwatambue mapema ili kazi yetu hiyo ni nzuri mubashara, mtu akafe nyingi sasa kunyooka kuanzia 5-4. Na sisi swala la hat-trick kwenye timu ya Simba ambaye hana hat-trick ni mtu mmoja tu, Aish Manula. Timu nzima ina hat-trick. Kwa hiyo sisi swala la hat-trick, swala la ushindi, na ndio maana hata game ya Yefu tumeona bora mwalimu apanga anavyojua, ila sisi game ya Yanga tunaitaka sana.
Sawa.
Yaani raha zetu zote tunataka Yanga lazima afe.
Hata kupoteza mechi zote za ligi.
Yaani bora tufungue hata bao 100 na mtu yote ile Yanga afe. Hamna furaha bana wewe. Hatuna raha sasa hivi bana wewe. Utaongea nini bana? Ili utambe mjini hapa lazima umpasue mwananchi. Unaongea unasikia raha bana. Unajua Mungu aliumba mabega haya.
Umeona, uyatumia. Sasa kama mabega hujampiga mwananchi haya, huwezi kuyatumia mabega. Kwa sisi hapa tunaingia pori na wanangu wote. Nasikia kelele huko wanalia, kwani vipi nyama amefanya yake. Mabingwa wa Kigoma, mabingwa wa Kudele, mabingwa wa mpira, mabingwa wa pasi nyingi ni Simba.
Okay.
Hivi unajua alomtoa Mazembe kwenye kundi la Simba ndo amekuwa wa mwisho. Unajua kwa sababu gani? Amemtoa Mazembe klabu bingwa, akabaki na wanaume. Akaambiwa humu ndani ya wanaume kuna Simba, kawa wa mwisho. Huwezi kupangiwa wakubwa kama wewe sio mkubwa. Yaani wewe upo Dar es Salaam unataka kodi 10,000. Hapo kuanzia humu.
Hakuna chumba.
So mkoani hapa. Hii klabu bingwa bana bro. Mambo ya umu kabisa huko kwa shirikisho. Ndio utafurahi, nimefurahi. Ukipangiwa mechi yoyote, au Manchester au mama au Arsenal, mechi yoyote unafanya hivi. Ndio wanaume. Unashangilia. Sasa kwa mashindano kweli hayo.
Sawa. Issa, miongoni mwa vitu ambavyo vinazungumzwa sana ni ubora wa Young Africans kwa sasa. Utakuwa shahidi wa hilo kwenye michezo ya ligi kuu Tanzania, michezo ya ligi kuu Tanzania bara.
Hapana.
Wanashinda michezo mingi, wameshinda michezo mingi kuliko Simba. Wanaongoza ligi kuu Tanzania bara na kwa idadi ya mechi zilizosalia wana mechi chache sana kwenda kutoa ubingwa wa ligi kuu kama watafikia alama ambazo Simba hataweza kuzifikia. Kwanza, unakiri ubora wa Yanga msimu huu?
Hapana.
Kwa nini haukiri ubora wa Yanga?
Takwimu za East Africa, timu ambayo ina kipa bora alodaka mipira mingi ni Manula. Takwimu yenye timu ambayo ina washambuliaji bora ni Simba. Takwimu yenye watu waliochukua hat-trick wengi ni Simba. Sasa kuna ubora gani hapo?
Ligi inaongoza nani? Au sio shida?
Kaka hata Muhimbili hapa, odi ya vichaa.
Sio hoja.
Kwa kwambia anaongoza kwa wandazimu. Mwambie huyu hatari, usimguse atakuua. Atakuja kuua huyo, atakutoa roho. Kwa sisi wana Simba tunawaambia tunakwenda kifua mbele, Yanga anatakiwa afe mapema. Dakika 3 ya 4. Bye. Baleke! Namna gani hapa? Oh, Baleke ana hasira sana. Amekuja kuziba mbombo za Mayele. Namna gani afanya hivi? Baleke. Unajua hii? Yaani hii hapa Baleke ukimshika amekuua. Yaani Baleke.
Mara ya mwisho Simba kushinda dabi ya Kariakoo, goli lilifungwa na Meddie Kagere ambaye kwa sasa anawatumikia Singida Big Stars. Kuna muda mrefu sana Simba hawajashinda dabi ya Kariakoo. Msimu huu
Kwa sababu tumefungwa na Yanga. Uchaguzi wa Simba ulikuwa unapita pita. Yani kwa sababu unajua serikali na timu hizi zinahusiana sana. Kwa hiyo ikawa tu mambo ya serikali yafanyike. Sasa tukawa tunasubiri subiri, kukawa mna uongozi official. Na unajua sehemu kama sehemu umeachiwa draw afu hujaambiwa. Unachota tia mfukoni unatulia. Mpaka uambiwe umeachiwa draw. Kwa hiyo sasa baada ya Simba kuchagua uongozi wake, ukapewa mikoba chini ya Mangungu mwenyekiti. Kazi inaendelea. Sasa mapema tu. Kutisha nani hapa eh?
Kwa msimu huu mnaanza upya.
Sio kwanza mpya, tunaendeleza.
Mnaendeleza. Okay.
Tunaendeleza, dozi ni ile ile, watoto ni wale wale, na ndio maana tupo klabu bingwa.
Nakuelewa vizuri.
Muulize mtu yote wa Yanga, kwa nini umetoka klabu bingwa? Ataambiwa kiwango changu kilikuwa kidogo, niko shirikisho. Kwa nini Simba kule juu? Sababu ni mkubwa. Na mimi sibahatishi baba. Sibahatishi. Nimewafunga watu wakubwa, sibahatishi. Na heshima ya nchi hii Simba ndo ameileta. Nipata bahati mimi ya
Kwenye upande wa soka.
mimi nipata bahati ya kusafiri sehemu nyingi sana. Napata heshima kwa sababu niko Simba. Sawa. Wallahi billahi nilikasti moja na GSM. Nikamwambia GSM, naam, tajiri mwenyewe. Unajua huu mkono wangu, umeona mkono wangu shekh, umeshawashika matajiri 477. Kwa shehe nikupa mkono wangu hapa shehe, chukua mkono wangu. Mimi shekhe nakubariki leo wewe sasa. Kwa sababu huu mkono umemshika GSM tajiri. Huu umemshika Said Salim Bakhresa. Za kwa telefoni sasa huu mkono. Huu mkono umemshika Diamond Platnumz. Bana hatari. Sasa ndugu yangu nikamwambia GSM, swala la furaha na swala la kazi ni vitu hivi tofauti. Mimi nitapiga kazi yako ya kampuni yako, Lakini mimi Simba pale bora nibebe gunia la uchafu, nitaoga mbele. Sio niyo Yanga.
Upita nalo Kariakoo nzima ile gunia la uchafu.
Bora nibebe gunia la uchafu mpaka hata Mbeya, nitaoga.
Kariakoo nzima utembe nalo.
Nitaoga. Bora nichukue misumari. Sawa, inanichoma choma. Nitafika kule mkoani nitapewa dawa, nitamnywa dawa juu za madona nitapona.
Utapona.
Sio kuwa Yanga. Haiwezekani mimi kuwa Yanga.
Na haitotokea.
Piti kwa asili yangu ni Simba.
Mnyama.
Matukio yangu mimi ni ya Simba. Simba ni mtu ambaye anaishi bila kumtegemea mtu yoyote. Ndio maana Simba. Na ndio maana ukimpigia simu gari unamuita Simba.
Anaitikia. Upigie sababu Ghalib Simba.
Anaitika. Kwa sababu gani? Matukio yake kapambana sana. Sawa, wana kampuni yao wanaita Simba. Itakupa sana nakupa hizi. Yaani ukiwa Simba ni mtu ambaye kavurugwa, kapambana sana. Yaani huwezi kuwa Simba kwa mtu ambaye legelege.
Sawa, Issa tumalize. Unaona dabi ya tarehe 16 ikiisha na idadi ngapi ya goli?
Dabi hii kwa bahati mbaya nzuri itakuwa na bao nyingi. Itakuwa na bao nyingi kwa sababu Baleke amepewa CD za Yanga kama CD 7.
Angalie, ajifunze.
Angalia. Unagusa wapi, unamaliza wapi. Na kipa ndio mchezaji ambaye ana uwezo wa kuangalia timu nzima. Kwa hiyo Aish Manula inshallah Allah amfanyie pesa yawepo uwanjani. Sawa. Lakini akiwa yeye yupo uwanjani kuna Beno. Beno akiwepo shule haijaharibika. Ndio Simba bro. Hey, bombi nyumbi hapa. Kwa sasa sisi tuhakikisha Yanga anafungwa mapema. Na siku hiyo kuanzia nyumbani Simba ushavurugwa. Haya maneno haya ni ya msemaji Ahmed Ally. Yaani watu uwanjani unaona nasikia kelele huko, yaani wewe tip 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 mpaka uwanjani. Maana yake unawaambia ndugu zangu tunahitaji ushindi mapema. Lakini hizi ni salamu za klabu bingwa.
Nakuelewa. Nakuelewa vizuri sana.
Nimepangiwa mtu mkubwa sana kule.
Wydad Casablanca. Hiyo nayo inasumbua sana. Wydad wengi wanachukulia mchezo huo kwa Simba ni kama vile mchezo umekwisha kwa upande wa Simba, hatua ya robo finali. Unaliona hilo?
Sisi hatujawahi kuwaangusha Watanzania. Lakini sisi tulivyoingia robo tukaambiwa robo safari mapema tu. Kwa Simba hii waliongea wana Yanga, wakaongea waandishi wa habari wa vituo vyote unavyojua wewe. Sijui kama nyinyi mliongea. Waliongea waandishi habari wote kwamba Simba imeoza ina wazee. Sasa hivi tuko wapi?
Robo.
Nimemtia mtu wiki.
Mkapa.
Klabu bingwa, sio Mkapa, klabu bingwa. Ukitia Mkapa kawaida.
Klabu bingwa uwanja ni Mkapa.
Klabu bingwa. Kwa hiyo mimi kumfunga mtu bao nyingi, mimi kumregeza mtu sijaanza leo shekh. Na kuwa Simba ni furaha. Ndio maana Simba ina watu wengi sana wasemaji wa Simba. Na Simba ni watu wa mjini. Lami hii nyumba hii. Allah alijua shekh. Hivi unafikiri leo Yanga ingekuwa lami nyumba hii ingekuwaje?
Napenda huo msemo lami hii nyumba hii.
Wangetusumbua sana.
Sasa hata pale kwa lami hii nyumba hii.
Awe liko pale. Pale walipo Rais Mwinyi aliwaambia ni sehemu hatarishi, wakawa wabishi. Jakaya kwa sababu ya uyanga wake akawaachia. Hii kweli nimeongea na Mheshimiwa Jakaya Ikulu. Sio nimeongea maskani, Ikulu ndipo Jakaya. Kama Mheshimiwa Jakaya, ile sehemu ni hatarishi. Wale si ndugu zetu wale. Wataingia kwenye maji pale. Sema Issa, mimi mwananchi, wale wanangu wataenda wapi? Basi Jakaya, kama ni watu wako waache. Kwa sababu sisi nia yetu na mazumuni lazima jambo hili liende. Kama sawa, huwezi kuwa na furaha afu itokawa Yanga. Na ndio maana nakwambia kuwa Yanga sio dhambi. Ila ukikataa Simba umekataa maisha.
Kata Simba.
Umekataa maisha shehe.
Mara ya pili ananiambia hiyo kauli.
Shehe. Mimi shehe sio afya yangu hii. Amrudi nyuma wakati sipo live na Simba nilikuwaje?
Hii afya ni Simba.
Simba bro hii. Na ndio maana leo hii kikosi chote wanachokiona cha EF akieleweki eleweki. Lengo na mazumuni lazima mtani afe. Mtani afe. Na mtu yoyote akaita masiara na game hii ameondoka. Mimi nafunga shekhe.
Tuishie hapo. Tuishie hapo.
Mimi nafunga shekhe.
Nakuelewa.
Mimi nafunga shekhe.
Kuelewa.
Mtu yoyote akaita masiara na game hii anaondoka.
Ameenda na maji.
Kwa sababu hii ndio game yetu sisi ya heshima.
Game ya kupata wake, game ya kupata watoto, game ya kuheshimiwa mtaani, game ya kupata hela, ndio game hii.
Issa.
Nilifungwa na wewe nilifungwa na mtani. Tena. Namna gani bana?
Sio kweli.
Tuheshimiane bana. Mimi na hasira bana.
Issa, nikushukuru sana kwa wakati wako. Nilichofurahi kuliko vyote ni kufika hapa Zahoro Matelephone. Wasi wa Tanzania wafike.
Na nimefika hapa Zahoro Matelephone kwa sababu hata simu yangu, umeona simu yangu. Hii ni Note 21 Ultra. Simu ambayo uko milioni 2 na ila ukija hapa 800,000. Alafu sasa mimi niliponunua hii simu nikaambiwa Issa unapewa na ofa ya bando mwezi mzima. Sasa uende wapi? Kwa huyu Zahoro alichokifanya ni kuja kuwasaidia Watanzania na kuwatoa Watanzania kwenye akili ya mgando. Ukinunua simu usiangalie umbea, kuwa mtu online, uza biashara zako. Sawa? Ukikaa sehemu unaposti biashara. China, Dubai, watu kubiza na online. Ila Bongo hapa mtu aposti umbea. Na ndio maana sisi hapo unanunua simu, unapewa bando ili ujifunze. Unapiga picha kama hichi hapa, pap, unapost online. Jamani 30,000 kwa wanao 30 waliokufollow. Utauzia hata wawili.
Wa kiwango cha kimataifa. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, nimezungumza na boss Zahoro mwenyewe, mmiliki wa Zahoro Matelephone. Umesikia namna ambavyo amekuambia kuhusu ubora wa simu zake na ubora wa sehemu hii ambayo ukifika hakika hautajutia. Kuna ofa nyingi kwenye kipindi hichi kuelekea dabi ya Kariakoo. Ukinunua smartphone hapa Zahoro Matelephone unapata na ofa ya bando la mwezi bure kabisa lenye uhakika usiokuwa na mbambamba. Hapa ni Zahoro Matelephone. Mimi nimefika hapa nimefurahi kweli kweli, mandhari nzuri, simu ziko zenye ubora wa hakika. Mimi nishapata ya kwangu, mwanamichezo anasubiri nini? Wakati mwingine tena, kwa heri.
Wanasema eti Zahoro yo, eti Zahoro yo, simu za kijanja tena za kileo, unapata simu na bondo la bure. We!
Kwa heri.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.